Kuna maneno yanayosemwa kwamba haya ni maneno ya kwenye Biblia. Wafalme, mfalme yeyote ni yule mtu anatoka kwenye jamii ambayo ndogo sana, na hakunaga mfalme ambaye hakunaga mtu anakuwa mfalme, yani kama rika akina mzee pale mheshimiwa, afu unasema huyu tunampa ufalme. Mfalme anaandaliwa, na sisi tunasikia, tunakaa na watu, watu wanasema zidi yako mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna unavyogusa watu. Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi zidi yako. Watu wakisema, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka, na Mungu huyo atanirudisha hapa, na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge, chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji, na sisi tutabeba jina lako tunapeleka madhabahuni. Mungu atakubeba.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutupa wewe, kwa sababu kazi unazozifanya zinaonekana, lakini kwa wale watu ambao Mungu amenyima nafasi ya kuona, wao wanaona kwenye macho, hawaoni rohoni, wanaona kwamba kazi unayofanya haiwapendezi wao. Lakini leo niliwahi kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye